Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Wabaki pale pale championship sababu ya ubora wao na uwezo wao. Stephane Aziz Ki ambaye alianza mchezo uliopita ndo yuko juu pale pamoja na Joseph Guede. Kikosi cha Yanga kilichoanza leo hii, Msheri akianza na wengine kadha wa kadha. Yupo nje Clement Mzize, mfungaji wa magoli matatu kwenye mchezo dhidi ya Hausung. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo wengi wanasubiri kuona kama Mzize ataingia na kuhakikisha kwamba anaongeza idadi ya magoli kutoka watu wengi kwelikweli. Moja kati ya watu ambao huwezi kutarajia kama wanafuata bora kwenda 16 bora. Augustine Okrah yuko pale, wengi wanajiuliza mbona kavaa vile akiwa na Yanga aliumia na ya filimbi ya apoteza kabumbu lile, wanashambuliwa wao sasa. Oscar Tarimo akiupoteza, Augustine Okrah tena, Okrah bado ameamua kujitangulizia mwenyewe sasa, tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, anaweka kwenye nyavu akisaisha makosa yake, goli rasmi. Anafuta kwamba sasa ni msafi, kama ni gundu amelitoa, anajifuta ile nuksi zote, anabaki msafi. Pengine kuanzia hapa atakuwa zile dawa zinazoua vitu vingi, sumu ya panya, mende, kiroboto, kunguni, chawa, utitiri, kwa kila ambaye atajisogeza mbele yake. Kosi ya kwanza alijikuta ameutuliza na kuuacha. Hii ya juu amesema hata haiwezekani, akasema hapa simwangushi kabombe, kashindilia heda ile kati ya kichwa, kitu kikaingia ndani. Wanatangulia wananchi. Joseph Guede na kuendelea ikiweka kwenye njia ndani huku kumtafuta Augustine Okrah, imemkuta ndani ya boksi. Augustine Okrah tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, bonge la heda. Hii inaitwa brace. Anaendelea kujifuta nuksi zote kwamba sasa zimetoka. Wanachofurahia wanayanga sio wao kuifunga Polisi, hapo anamshangilia Joseph Guede kwamba ameanza sasa kufunga, na kama ataendelea hivi asisti zote zinatoka kwa yule yule Augustine Okrah, na kwa magoli yote mawili inavyoonekana ni mkali wa vichwa zaidi kuliko miguu. Diving header maridadi sana ile, goalkeeper akipishana na mpira ule wa Polisi Tanzania Faustin Kamarada akienda kulia, mpira unakwenda upande wa kushoto.
Wameupoka mpira wananchi. Guede jaribu kusogea, Stefan Kiazizi katika nafasi, Joseph Guede! Mission accomplished. Asiyefaa amefaa. Joseph Guede, wako wapi waliokuwa wanambeza? Mechi ya pili mfululizo anawavusha wananchi katika mchezo ambao wengi hawakutarajia kama angekuja kuwa mfalme siku muhimu namna hii, ndo anakuwa Joseph Guede. Hii ni kitaalamu zaidi. Pacome Day inanakshiwa na bleach, lakini anaifanya operation ya alama tatu, operation ya kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ni mwamba kutoka Ivory Coast, Joseph Guede ameandika bao la nne, bao lenye thamani mno. Lakini hata hivyo mission ilianza kwake. Stefan Kiaziz, mwamba wa Gadugu, aliweka katika nafasi, Joseph Guede akaweka mpira katika target na kumshinda Alex Gandoz.
Katika wakati ambao wanaamini wanaweza wakapata kitu, ndio wakati ambao wananchi wanapita na kwenda kuandika msumari wa nne, msumari ambao walikuwa wanausubiri kwa hamu kubwa, bao ambalo linakwenda kumnyanyua kwa furaha Miguel Gamondi kwenye bench. Waliupona mpira katikati ya uwanja, Stephane Aziz ameiacha pasi, si bricha kichwani, ni bricha kidevuni, inamnyanyua kwenye kiti.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asanteni.